Fresh. Bana, pisha mbele huko pashakuwa kubaya bwana Msimbazi, muda mchache watu wanalia huko wanasimulia. Bwana, niko Sinza, nimekuja kuzungumza na Dr. Mohamed Amis, Dr. Mo, ambaye siku moja nyuma alitoa kauli akisema kwamba akiwataka viongozi wa Simba Sports Club waweze kujiuzulu, lakini hatimaye siku moja mbele mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, Salim Try Again Salim Mwene akiweza kufanya hivyo na kujiuzulu katika nafasi yake hiyo. Tumemtafuta hapa kuweza kujua ameipokeaje taarifa hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, Salim Try Again. Bwana amefanya kama ambavyo ulitaka wafanye.
Dr. Mo ni sauti ya watu wengi. Dr. Mo ni taasisi kubwa. Dr. Mo ni taasisi ya kutibu matatizo ya Tanzania walio wengi ambao hawana fursa ya kuwafikia kusikika kirahisi, na wao namshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulikuwa tunakitaka kwamba Salim Abdallah Try Again na bodi yake wajiuzuru, wamejiuzuru wote upande wa wawekezaji. Kwa matakwa hayo au kwa muktadha huo nimpongeze kwanza. Nichukue hatua hii kumpongeza ndugu yetu, ndugu yangu, mzee wangu Salim Abdallah Try Again Muhene kwa namna ambavyo ameonyesha utu, hekima, busara na uungwana wa kukubali kuachia nafasi hii ya wenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba na kuwapisha wengine ambao wana nguvu kubwa, weledi, maarifa na maono na vision na mission kubwa ya kuweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu kuna utawala wake kuna vitu vingi ameferi. Tumepoteza makombe yote kuna utawala wake ndani ya miaka 3 tangu anaondoka mwenyekiti Mo Dewji, Mohamed Gulami Dewji, tajiri Mo, tangu anamwachia kijiti miaka 3 iliyopita hajachukua ubingwa wa ligi wala kudominate soka la Tanzania. Maana yake ni kwamba ametema bungo kwa madhira ya kwamba amekubali kile ambacho tulikuwa tukisema kwamba utawala, uongozi umeferi, na kweli uongozi uliferi miaka 3 kwa wao. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena Salim Abdallah Try Again na wajumbe wengine wote wa bodi kwa upande wa mwekezaji ambao walichukua njia sahihi ya kujiuzuru kwa hekima kabisa kwa matakwa yao. Ni jambo la kufarijika na wamejiuzuru kwa sababu ya maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba. Sisi Salim Abdallah Try Again tunasema tutaendelea kuwa naye.
Unampongeza kwa uungwana ambao ameufanya.
Yes, sana, ni jambo la kiungwana. Kuna mtu mmoja yupo hapa Mangungu haisio muungwana, hana weredi, kwa sababu mpaka dakika hii waungwana wenzie wote wameshajiuzuru. Yeye mpaka dakika anang'ania kiti. Yeye kama nani? Wenye akili, wenye maarifa, wenye hekima na busara wametumia ungwana, wamejiuzuru. Kuna mtu alikuwa jabari kama Salim Abdallah Try Again, lakini kakaa pembeni, kakaa kando.
Lakini wanasema kwa upande wa Mangungu wao, baadhi ya watu wanaamini hakuna shida kutokana na nyinyi wenyewe
Sikiliza, usiletee habari za watu bana.
Nyinyi wenyewe mmesema katiba ya Simba ina mapungufu. Kwa maana hiyo yeye yupo pale kwa mujibu wa katiba.
Nikwambiaje? Mangungu atatoka.
Atatoka kwa staili gani?
Atake atatoka, asitoke atatoka. Moja atatoka, mbili atatoka, tatu atatoka Mangungu. Sisi ndio wanachama tumesema hatumtaki Mangungu. Hawa ambao hawamtaki ni machawa wake tunawajua. Wako wengi sana.
Kikao cha Jumapili ni kwa ajili ya Murtaza Ali Mangungu.
Ndio dhamira kubwa hiyo, kuondoa yeye na bodi yake yote na wajumbe wake wote kuteuliwa, waondoke, waachie timu, itafute watu wapya wenye nguvu mpya, wenye akili mpya na maarifa mapya kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Nadhani inawezekana Mangungu kujiuzulu?
Imewezekana kwa Salim Abdallah Try Again, vipi kwa Mangungu?
Mangungu ni bingwa wa misimu yote.
Basi huo ubingwa tutauona leo, tutaona msimu huu kama huo ubingwa kweli utafika. Na wana Simba tusikubali kuanza ligi ya msimu mpya tukiwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Vipi kama akibaki?
Tutajuta sana. Hawezi kubaki, atabaki kwa mazingira gani?
Kwa sababu kamati ya usajili wamerudi pale wakina Magoli, Mula Mung'ambi wapo pale, mwenyekiti wa bodi manake ni Mo kama hivyo ambavyo tunasikia. Shida inakuwa wapi?
Nakuuliza swali. Hivi ushakujiuliza kwa nini ukimzungumzia Mangungu atoke, watu wa Yanga wanakasirika, wanakuwa attack sana?
Yeah.
Ushajiuliza?
Hapana.
Ndio ujiulize kama adui yako ukiona anakupigia makofi, jiulize mara mbili mara mbili sana. Ukimwataki Mangungu au ukimzungumzia Mangungu kwamba atoke nafasi, watu wa kwanza kuwataki ni watu wa Yanga.
Kwa hiyo una wasiwasi na usimba labda wa mwenyekiti wa Simba?
Na wasiwasi mkubwa sana. Angekuwa anaipenda Simba na ni mwenye Simba kweli kama mwenzie Try Again, angejiuzuru kwa maslahi mapana klabu ya Simba. Ana lengo baya la Simba, ndio maana hataki kutoka Simba. Na wale upande wa pili wananufaika na Mangungu, na ndio maana ukimgusa Mangungu wanakushambulia. Mimi nafuatwa mpaka na Yanga. DM nishapigwa simu na watu wa Yanga. Jiuliza hivi mbona watu wa Yanga wanamtetea sana Mangungu? Kuna nini? Maana wananufaika naye.
Labda wanaamini ni kiongozi bora sana
kwa taasisi sio kwa yao.
Kiongozi bora wewe, taasisi sio ya kwako. Sisi ni taasisi yetu sasa, sio kiongozi bora. Wewe uje kunipigia PA mimi kiongozi bora ni huyu kwa taasisi yangu. Inawezekana? Kwa hiyo maana yake wananufaika nani? Na Mangungu. Tunamwambia Mangungu, tumempa mpaka Ijumaa au ameshajiuzuru. Tumempa mpaka siku ya Ijumaa, maana yake kesho kutwa. Ikifika Ijumaa hajajiuzuru, Ijumaa mosi unakwenda kuna mkutano mkuu wa wanachama wote wa klabu ya Simba nchi nzima, watu wameshaanza kusafiri. Watu kutoka mikoani Mwanza, Dodoma, Morogoro, Arusha, Kigoma wameanza kufunga safari kuja kwenye mkutano huu wa wanachama. Ni mkutano wa wanachama, tunakutana tukaazimie kauli moja kuwakataa viongozi ambao hawawezi kutufikisha mbali.
Mkutano atakuwa ameitisha nani?
Sisi wanachama ndio tumeitisha. Ameitisha nani? Sisi wanachama.
Kwa mujibu wa ibara ya ngapi?
Hayo mimi sitaki kuwazungumzia, ila tumeitisha mkutano wa wanachama, watakuja kukutana kusolve matatizo yetu, mkutano ambao utakuwa ni halali, una kibali na ithibati kutoka mamlaka ya jeshi la polisi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wengine wanasema kwamba ni mkutano batili kwa sababu kwa mujibu wa katiba yenu ibara sio ya 23, anaotakiwa ni uongozi kwa maana mwenyekiti.
Hao ni machawa Mangungu ambao wananufaika na Mangungu. Sasa wanajua Mangungu akitoka sina maana hawawezi kupata zile shilingi 10,000 10,000 ambazo wao wanapata. Watakuwa na mazingira magumu. Wajifunze kufanya kazi.
Kumbe kuna watu wanapozwa.
Wajifunze kufanya kazi. Maisha ni ya kwako. Mimi Dr. Mo pamoja na usajili na ushabiki wangu wa Simba, lakini najua kuna umuhimu wa kutafuta fedha ili niendeshe familia, nitimize ndoto zangu, ili nisije kuwa mtumwa. Kwa hao wanaokataa Mangungu asitoke, wanakuletea vipingamizi na watashindwa, watarejea kwa jina la Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwamba hao wananufaika na Mangungu. Mwenyekiti wanapewa 5,000 10,000. Mimi sio maisha. Dr. Mo thamani yangu ni kubwa sana. Siwezi kuongwa shilingi 5,000 10,000 kama hao unawasikia wapiga piga kelele. Wapige kelele hizo, lakini nani stop hii?
Ulikuwa unaniambia kwamba kuna sasa hivi ndani ya Simba kulikuwa na makundi, kwa maana wapo wanaoamini walikuwa wanapigania ugali wao, lakini wapo wanaoamini bwana, kama uongozi huu ungebaki, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi asingejiuzulu, unasema mngekuwa mnaishi wengine kwa maisha ya shida sana.
Hiyo liko wazi. Kwa hiyo wao wanapigania ugali, waendelee kupigania ugali, ila sisi tunachokisema tunataka Simba mpya kama tajiri alivyosema jana. Tunamshukuru tajiri kurejea, tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe.
Tajiri amepoa.
Tulikusubiri sana tajiri, tulikupigia simu, simu zikakata. Tulikupigia simu tajiri Mo, simu zikakata. Sasa simu zimeita, tajiri amerudi. Mateso sasa basi, kinachofuata ni kufurahia, kulia, kupokezana. Tunasemaje? Tajiri amerudi, lakini kuna mabanda bado mabovu pale, machafu yamo ndani. Yaani mabanda tunataka tuondoe sisi wanachama. Tunasemaje? Hayatochukua muda. Mimi nakwambia, wallahi nakwambia, hayachukui muda, ataondoka.
Ndio, chini ya Mo Dewji. Sasa kuelekea katika msimu ujao, kwa namna ambavyo misimu ya nyuma alivyokuwepo kama mwenyekiti wa bodi aliweza kufanya mambo mengi makubwa, lakini nyakati zinabadilika, kwa maana timu nyingine na pia zina uongozi bora. Ukiangalia Azam FC yuko pale CEO wa mpira Popat, lakini ukiangalia Young Africans unaweza kuona yuko rais Engineer Hersi ambao wanafanya makubwa, na kama unavyoona timu zao zimeendelea kuimarika, lakini pia wamefanikiwa kwa hatua kadhaa. Vipi sasa kwa upande wa Mohamed Dewji Mo ambaye bila shaka atakuwepo pale, lakini bila shaka atakuwa busy?
Mohamed Dewji Mo, umesikia kauli yake jana kwenye hotuba yake dakika 15 pale Instagram, amesema anakuja kuitengeneza kurudisha Simba mpya iliyokuwa imepotea. Na najua Mohamed Dewji Mo uwezo wake wa kufanya kazi, atawekeza hela, atasajili vizuri. Umesikia amesema kuhusiana na usajili mbovu ambazo sisi tunapiga kelele kwamba tumesajili magarasa, watu wako nabisha, watu wanataka kutuataki. Bosi mwenyewe kasema tusajili vibaya. Umeona? Kwa hiyo unachokisema Dr. Mohamed Hamisi, watu wakiwa wakiamini kwamba ni cha kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunasajili vibaya, amesema bosi tulikuwa tunasajili vibaya, wachezaji ambao wana viwango vya Simba, fukuza wote. Unaona vizuri? Tunataka tufukuze kunguru kila kona. Kwa hiyo binafsi kwamba bosi anajua kurudisha utawala wa wachezaji wawe na uwezo wa kuitumikia klabu ya Simba, kuongeza posho, kuongeza mishahara, lakini kuifanya klabu iwekeze kwenye pitch, maana yake kuwekeza kwenye squad, timu, kusajili wachezaji quality, wachezaji bora ambao wataweza kuibeba timu mabegani.
Kuza kunguru.
Lakini pili, utawala bora. Wenzetu Yanga walifanikiwa na utawala bora kwenye kuwekeza kwenye kikosi pamoja na propaganda. Hayo ni maeneo ambayo bosi anakuja kukaa nao mezani na kuweza kuyafanya yawe kuweza kuwa rahisi na hatimaye upepo kugeuka. Msimu ujao utakuwa ni msimu bora, pamoja na kwamba tabu hizi mbili zimekuwa bora, Simba na Yanga, Azam na Yanga na Yanga, na sisi pia tutakuwa miongoni mwa timu bora kubwa Tanzania. Sasa Tanzania soka linakwenda kupigwa kweli kweli. Ina maana ukifungwa na Simba au ukifungwa na Yanga umefungwa timu bora kweli kweli. Yes, ndio kitu ambacho
Kama usajili utafanyika, usajili bora na usajili mkubwa.
amefanikiwa kiasi kikubwa. Tunaamini kwa mapenzi yake makubwa ndani ya klabu ya Simba atawekeza hela nyingi, atawekeza usajili mkubwa ili tuchukue kombe. Lile tukichukua ile kombe, watu kwamba sio watu tulikwambia ndio Mo huyo hapo sasa tunamtaka sisi. Kwa lengo ni kuchukua kombe la shirikisho. Tukichukua kombe la shirikisho, maana kuna kodi ya feri, CAF ranking zitapanda, Na sisi tutakuwa ni watu wakubwa katika nchi hii, katika nchi na Afrika. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba mtu pekee ambaye hatukwanza mpaka dakika hii ni Mangungu. Mangungu ndo ambaye anatufanya tusifikie malengo yetu, kwa sababu Mangungu, yani hakuna exception ambayo unaweza kumzungumzia kuferi kwa Simba usimweke Mangungu. Simba imeferi pakubwa, wa kwanza sosi ya kuferi Mangungu, wa pili ni hao wengine ambao wameshatoka na watu wao. Kwa hiyo Mangungu na genge lake tunamwambia mbona wewe huoni haya?
Tukitoka sasa kwa Murtaza Mangungu ambaye tayari bila shaka mmetoa msimamo wenu, mmetoa kauli yenu, kwa maana mkitaka naye pia aweze kung'atuka katika nafasi yake. Vipi kwa upande wa wajumbe wa bodi? Kwa sababu tunaona kama kiongozi huyu bila shaka akiwa amefeli, manake na wenyewe watakuwa wamefeli.
Wajuzuru wote. Yaani Mangungu, tukizungumzia Mangungu hatumaanishi peke yake, ni yeye na genge lake. Unajua maana genge lake? Yeye na watu wake wakae kando, tuingize nguvu mpya. Kuna vijana
Wale si mmewachagua kwa mujibu wa sheria na katiba ya Simba Sports Club.
Alafu usiniletee hicho, yaani wewe unavyozungumza ndugu mwandishi, yaani kama vile yani unanitengenezea kwamba hako ndo kasehemu yaani ndo sehemu ya wewe kuninyongea, kunikabia kwamba si umewachagua.
Yaani kama hawataki sasa unadhani Kama hawataki wao wenyewe kujiuzuru.
Nakuuliza swali. Marais wangapi duniani wanachaguliwa na wanawachia ngazi?
Sinafatika, wanafuata sheria na katiba kuwatoa. Kwa sababu kwani rais anapokuwa amefanya mambo ambayo hayastahili kwa mujibu wa sheria.
Tumemchagua tuendelee kuwepo.
Mtu akijiuzulu siku na kwani mfano rais wa South Africa Jacob Zuma, si unaona?
Alipata shinikizo kutoka kwa wananchi wake ndio maana akajiuzuru.
Kwa mujibu wa sheria.
Unafikiri angejiuzuru?
Kwa mujibu wa Shinikizo kwani
Angejiuzuru hivi? wewe usitutetee sheria yako kwamba ndio iturudishe sisi nyuma tu kupambana. Huyo sheria mimi nakwambia kama wao walivyoikanyaga katiba, na sisi tuko tayari kuikanyaga katiba na kuiruka katiba ili mtu aondoke. Huo ndio kweli, labda tukwambie kitu.
Ha?
Wao wenyewe wanakanyaga katiba. Kwani mkutano wa juzi walioitisha pale wa wajumbe wamefuata kifungu gani cha sheria? Kifungu gani cha katiba? Kifungu gani walitumia kuitisha mkutano wa juzi hapo waliokaa wajumbe bodi? Mkutano hautambuliki ule. Sasa kama wao walitisha mkutano ambao hautambuliki kwa kuvunja katiba ya Simba, na sisi tutavunja katiba ya Simba kumtoa Mangungu.
Tuzungumzie kidogo CPA Issa Masudi. Maanake juzi ilikuwa kidogo amesema kama kuna wachezaji ambao watasajiliwa labda na Mo Dewji, wao watakuwa hawatambui na hawatakuwa lazi kufanya nao kazi. Sasa kama Mohamed Dewji sasa hivi amerejea kwenye bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti, vipi itakuwaje hapo?
Ndio maana nakwambia wote wanatakiwa wajiuzuru, yeye na genge lake. Hivi unajua maana ya genge lake? Hivi unajua maana ya genge lake? Yaani yeye na wenzie wote waondoke. Mimi ndo kauli yangu hiyo kwamba wote na wenzie waondoke, tuanze upya. Simba mpya inakuja. Lakini Simba mpya haiwezi kuwa mpya kama Mangungu atakuwa sehemu ya Simba hiyo. Mangungu hatufai. Watu wa Kilwa walimchagua Mangungu kule kwao. Walijuta miaka 5. Walijuta kweli kweli nakwambia. Kuna watu wa Kilwa wanapiga simu huko, watu kutoka wapi kusini huko wanapiga simu. Kaka mwenyekiti wa Mangungu ni Mangungu. Kwanza Mangungu sio msikivu. Ni mjeuri hatari. Ukimpigia simu anakujibu majibu ya shombo utakimbia. Hana sifa za kuwa kiongozi bora. Tunamwambia Mama Samia Suluhu kupitia kipindi hichi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wanao mama. Usituache tunanyanyasika, usituache tunapita kwenye mazingira magumu. Wewe unayo nafasi ya kutusaidia. Ulimsaidia Faisal Abdalla Feitoto akaondoka kwenye makucha makubwa ya mapapa wakubwa nchi hii, na hatimaye leo Faisal anafurahia maisha yake mazuri pale Azam, maisha yake yako vizuri. Ulishaisaidia nchi hii Mama Samia kwenye vitu vingi, rais wetu. Ulishaisaidia Yanga na leo wanapata uwanja pale, wanajenga, uliwapa eneo Yanga, wanajenga pale Jangwani, maisha yao mazuri, wanafurahia. Nchi hii ya wapiga kura ina watu milioni 61, nusu Yanga nusu Simba. Nusu ya nchi hii Mama Samia haina furaha. Ndio sisi mashabiki wa Simba na hatuna furaha kwa sababu Mangungu na watu wake wanatunyima furaha kwa wapo madarakani. Mungu, Mwenyezi Mungu tusaidie, Mama Samia tusaidie, tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, tusaidie mama yetu, tuko mbele zako, tusaidie mama.
Mama anawasaidiaje sasa?
Kauli ya rais mama haipingwi ndugu yangu, kauli ya rais Mama Samia anaweza kumwambia Mangungu kaa pembeni kwa manufaa ya nchi na akakaa, na hiyo katiba yako kaa ifanye kazi, kwa sababu katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba ya nchi. Au makatiba yenu ya upuzi msituletee sisi hapa. Kuna makatiba mpaka vikoba huko, matuletee sisi nyinyi.
Unamsemelea kwa mama Mangungu.
Tunamwomba Mama Samia kwa mikono miwili, na mimi pia nitaweza kwenda kuonana baadhi ya viongozi kuambia, ujaribu kumwambia Mama Samia atusaidie kama kuna sehemu tumekosea sisi wanaye. Mungu atusamee na yeye atusamee.
Hapa mbele zetu. Hatutaki kuwa kuleta vurugu katika nchi hii. Hatutaki kuandamana katika nchi hii. Hatutaki kuwa sehemu ya kuchochea amani, ya kukosesha amani. Tunataka tuwe sehemu salama ili tukashiriki uchaguzi ujao tukiwa katika mazingira mazuri. Wanatanzania hatuna amani, hatuna furaha. Mama Samia tusaidie. Sisi tunaathirika huku Watanzania, watoto wako tunaathirika, tunaumia kwa sababu ya Mangungu. Tuondolee huyu Mangungu. Mangungu anatukwaza sana. Mama Samia tusaidie kumuondoa. Kauli yako wewe, kauli ya Mama Samia alisema pale, alisema pale Ikulu, pamoja na masheria yenu hayo, si kwamba nyinyi waandishi wa habari mtuaminishia, oh, sheria Faisal wa Yanga.
Nyinyi mmemshindwa.
Alisema mara moja serikali imeisha. Tunaomba sisi aseme kwa sababu yeye ni mama yetu sote na sisi tunampigia kura.
Sasa ile tumia busara.
Nisikilize kwambie kitu.
Mangungu pale yupo kisheria.
Kwani Faisal alikuwa kwa kisheria?
Ule ulikuwa ni mgogoro ambao kama wanaye alitoa statement.
Ulikuwa upo kisheria. Nakwambiaje, ulikuwa upo kisheria. Na ndio maana mama akaamua kuwaomba. Ikulu ikiomba ina maana kubwa sana. Na sisi tunajua. Sikiza nikwambie kitu. Sisi tunamwomba Mama Samia, na wewe hutaki kujibu maswali ya Mama Samia. Wewe sio Mama Samia. Unaona vizuri? Na hutaki kunioji mimi kuhusiana swala la Mama Samia. Ila sisi tunamwomba Mama Samia. Ni rais wetu, kipenzi chetu Mama Samia. Ni mitano tena. Na sisi wananchi wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania kwa ujumla tuko tayari kupiga kura msimu uchaguzi ujao na kumchagua mama. Mama yetu tupe furaha, tuingie kwenye uchaguzi.
Nataka mashabiki wa Simba mkienda kwenye mkutano muwe na furaha.
Tuwe na furaha, mama yetu tusaidie kilio chetu. Mimi Dr. Mohamed Hamis naweka kilio changu mbele yako kwa niaba ya wapenzi wengi wa Simba. Tuondolee huyu mtu Mangungu, sisi hatumhitaji kwa taasisi yetu. Asababisha ndoa zetu ziumbe, asababisha familia zishinde vizuri na kazi tusifanye. Tuna stress sana kwa sababu ya Mangungu. Mama Samia, sema kitu kwa hili. Kama umeweza kusema kitu kwa Yanga, kwa Azam na wengineo, basi sema kitu na sisi kwa hili Mama Samia.
Ah, bwana mimi nikushukuru sana.
Na usiwe unajibu vitu vya rais, wewe sio rais. Una heshima kijana.
Mimi si nilikuwa naweka hoja.
Huwezi kuweka hoja kwa kitu cha rais.
Sawa.
Unakosa adabu kijana.
Kumlazi.
Mimi naomba Mheshimiwa Rais, raia namba moja nchi hii, Daktari Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyu ambaye kipenzi cha Tanzania.
Mama Kizimkazi.
Tumeona amefanya makubwa sana kwa swala zima la michezo. Amewekeza pakubwa. Furaha ilikuwa kubwa Simba na Yanga, umeona.
Na msimu huu ameweka budget kubwa katika historia ya nchi hii.
Na leo tunarejea na msimu huu bajeti kubwa. Bajeti ya mwaka huu ni bajeti bilioni 285. Dr. Mohamed Hamis nilikuwa sehemu ya bajeti ya hotuba bajeti la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati Dr. Damas Ndumbaro akihutubia bajeti hii. Kwa hiyo tunamshukuru mama pamoja na mema ambayo anayafanya. Hili pia tunaleta mezani kwako mama. Unao uwezo wa kumuita Mangungu na kumwambia ondoka na akaondoka. Mangungu ni mtu mdogo tu kuna hii nchi, ni mtu ye nani? Sasa kama raia milioni 30 tunapata shida kwa raia mmoja, serikali haiwezi kukubali bwana. Mama tusaidie bwana.
Shukrani sana bwana.
Asante.
Tukutane kwenye kikao.
Asante.
Kila la heri.
Kikao Jumamosi.
Wapi?
Gwambina Launch Jumamosi pale.
Saa ngapi?
Kitawaka kuanzia saa 4 asubuhi. Pale Jumamosi.
Watu kama wote wakina Age Simba, wakina Kisugu.
Nakwambia unajua Kisugu hawezi kuja, Kisugu si unajua ni upande ule, hawezi kuja bana. Afu niletee baba kunikera bana, maliza interview bana.
Upande gani?
Bana, maliza interview bana. Na wai, naenda kutafuta hela.
Kwa sasa hivi ni wakati wa kufukuza kunguru.
Sasa ni kusababisha bana, fukuza kunguru.
Kunguru.
Kwa hadi Mbosso, fukuza kunguru.
Kwa Simba sasa hivi nyimbo inawahusu sana.
Sana hii Mbosso, tunashukuru Mwenyezi Mungu Mbosso, tunamshukuru Mbosso ametuletea nyimbo nzuri sana ya fukuza kunguru. Kuna wakati sasa hivi fukuza kunguru.
Akiwa anatoka mwenyekiti Murtaza Mangungu ndo mnaiweka hiyo.
Tukutane baadaye. Tutafanya sherehe kubwa sana Mangungu akitoka. Mimi binafsi nitachinja ng'ombe. Ng'ombe kabisa ataangushwa chini. Basi niache basi muda bana.
Bingwa misimu yote Murtaza Ali Mangungu.
Oh.